Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala nabiyihil karim Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu mtazamaji wa Africa TV, tukiwa tunaelezana nasaha zetu za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, nasaha ambazo zikiwa zinalenga kuweza kuilinda ibada yako ya funga, kuweza kulinda ibada zako mbalimbali unazofanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini hasa ibada ya saum, ibada ambayo ni ibada maalum, ibada ambayo walipewa waliokuwa kabla yetu na ni ibada ambayo tumepewa sisi kama ilivyokuja ndani ya Qur'ani, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mmefarudhishiwa ibada hii ya saum kama ilivyofarudhishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mfikie uchamungu, ili mfike wakati muwe wacha Mungu. Hii ibada, na sio ibada hii peke yake, bali ibada zote ni ibada ambazo zinalazimika, lazima mtu awe na nia. Lakini nia ya ibada hii imewekewa utaratibu maalum. Nia ya ibada hii ya Ramadhan ni nia yake imewekewa katika utaratibu maalum, kama vile ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, man lam yubayyiti siyama min al-laili fala siyama lahu, man lam yubayyiti siyama min al-laili fala siyama lahu, yoyote ambaye hakulala na nia ya kufunga tangu usiku, fala siyama lahu, huyo hatokuwa na funga. Kwa tunazungumzia kwamba kulala na nia usiku, kwa maana ya kwamba wewe leo hii unakaa unafunga, lakini funga ambayo inakulazimisha lazima kuwa na utaratibu maalum, sio kwa maana nia unaweka tunavyotaka mwenyewe, muda unaotaka mwenyewe. Hapana, bali nia inatakiwa lazima ifanyike nia wakati wa usiku. Wakati wa usiku unatia nia ya kufunga Ramadhani, lakini endapo kama utalala mpaka unafika alfajiri, wewe ikawa hukutia nia ya kufunga, maana yake ibada yako hiyo itakuwa siyo sahihi. Ibada hiyo itakuwa umeshinda na njaa, kwa sababu ndio iko ile inasema kwamba ruba saimin laisa lahu min siyamihi illa aljuu. Inawezekana yule mwenye kufunga ikawa hana chochote katika saumu yake isipokuwa ameshinda na njaa. Wa ruba qaimin laisa lahu min qiyamihi illa sahar. Na inawezekana ikawa yule ambaye amekaa na kusimama usiku kwa lengo la kutekeleza ibada ikawa hana malipo yote isipokuwa nini? Isipokuwa akaja akawa anakesha tu bure kuja kuumiza mwili wake bila sababu za msingi. Kwa tunazungumzia swala zima la nia, ili isifike wakati saumu yako ukakosa kupata faida, ukakosa kupata malipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshatuelekeza wakati gani ambapo mtu anatakiwa awe ameweka nia ya kutekeleza ibada hii. Lakini katika hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bado anaelezea swala zima la nini? Swala la nia, at-tabiyitu, tabiyitu bin-nia. Unalala usiku, lakini wakati unalala ukiwa umelala na nia, umelala na nia ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man lam yubayit siyama qabla tulu'i al-fajri fala siyama lahu, yoyote ambaye hakulala na nia ya kufunga kabla tulu'i al-fajri, kabla haijachomoza alfajiri, fala siyama lahu, huyu itakuwa hana saumu. Kwa maana ya kwamba ndio ile bado tunarudi kwamba usiku ule usiku kabla tului alfajiri, kabla alfajiri haijachomoza. Maana kama itafikia wakati mpaka inakuja kuchomoza alfajiri, wewe ikawa haujatia nia, haijapatikana tabiitu binnia, maana yake saumu hiyo kwa mujibu wa maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo saumu sio sahihi, saumu hiyo haitokuwa na malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa utaratibu huu ambao umewekwa wa kutia nia nyakati za usiku ndio utaratibu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiachilia mbali kwamba alitufundisha, ndio utaratibu ambao yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameishi nao. Kwa hiyo sisi tunafanya ibada, ibada zetu zote zimewekewa misingi mikubwa miwili tu. Ibada zetu zote misingi mikubwa iko mingapi? Iko misingi mikubwa miwili. Msingi wa kwanza ni ikhlas bil ma'bud, kufanya ikhlas kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Lakini msingi mkubwa wa pili, kufanya kwa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, almutabaa. Tunamfuata Mtume, Mtume aliishi katika mifumo ipi? Mtume yeye ibada zake alifanya katika mwongozo uliokuwa aina gani? Hii miongozo kama tutakuwa tunaifuata, kufuata misingi hii ndiyo ambayo inakuja kwamba katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, sema waambie umma wako, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kweli ninyi mnampenda Allah tabaraka wa taala, basi nifuateni mimi, ndio yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah naye atawapenda, Allah naye atakuja kuwasamehe madhambi yenu. Tunataka kupendwa na Mwenyezi Mungu, tunataka kusamehewa madhambi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hima yetu kubwa ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuangalia Mtume alikuwa anaishi katika mifumo ya aina gani, na sisi hapana budi lazima tuishi katika mifumo kama hiyo. Na saa zetu la leo tutaishia hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.
Ramadhani njema tufunge.